Mchezo ulikuwaje kiufundi na jambo lililosaidia kupata matokeo chanya kwenye mchezo wa leo?
Hatukuanza mchezo vizuri, tumeanza taratibu sana, na ndio maana ikatutia kwenye rhythm yenye sio nzuri. Kama dakika 30 tulikuwa tunacheza, tunamudu mchezo, lakini hatutii speed wakati tunafika kwenye mita 30 za mwisho. Lakini kitu kizuri ni juu tumefunga goli, tunataka kwenda half time. Hiyo ni wakati uko very important na imetupatia na sisi confidence kwa kusema tuongeze speed kipindi cha pili, na imani kama tulikuwa na uwezo wa kufunga goli zaidi ya mbili.
Swali?
Kocha, labda pengine ushindi huu unawafanya zile mbio za ubingwa ziendelee.
Nadhani kwa leo hauwezi kucheza kusema kama uko kwenye sasa unaenda kupata ubingwa, lakini kitu kikubwa ni kufanya nguvu zote upate pointi 3, alafu unaweza kuangalia mambo ya ubingwa kama unabakiza mechi kama 10 hivyo. Lakini leo tunamaliza mzunguko wa kwanza, tuna nafasi nzuri na kitu kinahitajika ni sisi kufanya nguvu juu tubaki huko kwenye tuko.
Swali la pili.
Mzunguko wa kwanza.
Swali la pili nani? Esther. Swali la pili nani?
Mwalimu, unakwenda kuelekea katika mechi ya Kagera Sugar na Yanga tarehe 27. Je, umejipangaje na watani wako walifungwa na Kagera Sugar?
Kitu kikubwa na hata ukiona mechi ya leo katika dakika naweza sema 15 10 tumeanza pia kwenda kwenye hiyo mechi, ndio maana kuna wachezaji tumepumzisha kwenye dakika 15 juu tunajua kama hiyo mechi itakuwa ni mechi ngumu. Na tumeshaanza kujiandaa kisaikolojia na tumeshaanza kujiandaa kimbinu juu tukabiliane na hiyo mechi na tutafute pointi 3 hiyo siku.
Swali la tatu.
Performance yake ni nzuri, ni mchezaji mwenyewe ana knowledge nzuri ya mpira, anajua wakati wa kuziwia, anajua wakati wa kutoa pasi, anajua wakati wa kubaki kwenye position ya kwake, na kitu kizuri anajua ni mchezaji mwenyewe hawezi kumdribble kiurahisi. Na tena juu anakutaniwa na mchezaji mwenyewe amekuwa anacheza winga, binampatia urahisi wa kwenda mbele na kumiliki mpira. Tekniki yake ni nzuri na hicho ndio kinatuma performance yake inakuwa nzuri.
Asante mwalimu. Asante.
Asante.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.